Nasema ule mfumo wa kusikia aliyoweka kwa Mungu kwa mtoto ndio huo mfumo ambao ameuachilia ndani ya mtu anaopaswa kuwa nao kwenye maisha yake. Kwani unafikiri wote hapo wananielewa? Ila sio wananisikia. Ila sio wote wanaonielewa. Ila kusikia, kwa maana yake wanasikia lakini hawa ndio maana kama unasikia alafu hauelewi, maana yake umesikia lakini hujasikia. Kwa sababu nguvu ya kusikia ipo katika kuelewa kile ulichosikia. Tofauti na hapo hakuna. Hakuna. Haleluya, haleluya, haleluya. Alafu anazungumza nini mstari wa 14? Na neno la nabii Isaya linatimia kwao. Lipi? Likisema, mnaogopa kusoma eh? Linasema nini? Nehe. Lile lipi? Neno la nabii Isaya ambalo alitamka lilisema ya kwamba watu hawa watasikia lakini hawata, na watatazama lakini hawata. Unajua alipozungumzia juu ya kwamba macho yenu yatiwe nuru, alipozungumza juu ya macho yenu yatiwe nuru, alizungumza kitu cha kiroho. Macho yako yasipokuwa na nuru, manake hautaona kile ambacho yanapaswa macho yaone, kwa sababu hayana nuru. Kuna tofauti ya nuru na kuona. Manake unaweza ukaona lakini macho yako hayana nuru. Na kuna tofauti ya nuru na jua. Jua sio nuru. Jua sio nuru. Jua linaweza lisiwepo lakini nuru ikawepo. Anasema macho yenu na yatiwe nuru. Nuru ni muhimu sana kwenye macho ya kiroho. Nuru, kuona vile ambavyo havionekani katika uhalisia wa kawaida, unaviona. Nikikuangalia bonge. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa ni jambo muhimu sana tunapozungumzia juu ya hizi nguvu ya ufalme wa Mungu wa kusikia. Alafu nazungumzia maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakafanyaje? Kinachotafutwa ni nini? Ni wokovu. Na ndio maana unaona hilo giza. Na nilikwambia siku ya kwanza, ufalme wa Mungu hauwezi kuja ndani yako kama wokovu haupo, Yesu Kristo hayupo. Na kitu kimoja hapa anachokifanya shetani ni kupofusha macho, kupofusha masikio. Haleluya, haleluya. Nilizungumza juu ya kwamba sauti na roho ndani yake na maneno na roho ndani yake. Sauti inaweza kubeba roho na roho inaweza kubeba sauti. Maneno yanaweza kubeba roho na roho inaweza kubeba maneno. Yohana sura ya 6 mstari wa 63 unasema hivi, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 11. Mwanzo mtakatifu, nikwambia naenda spidi. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 11. Kitabu cha Mwanzo. Soma uliopata. Kitabu cha Mwanzo. 8:11. Sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 11.
Mwanzo 3.
Kisha wakasikia sauti ya nani?
Ya Bwana Mungu.
Tembea kwenye nini?
Bustanini.
Bustani wakati wa jua
kupunga. Adamu na mkewe.
Akamwambiaje? Uko wapi? Akamwambia uko. Alafu akasemaje?
Yako bustanini.
Kitu gani kilisababisha Adamu aisikie sauti ya Mungu katika bustani ya Eden? Kitu gani? Hakuona Mungu ila alisikia, ambayo ile ikaenda kumpa translation ya hiyo sauti ni ya nani. Sijui kama unanielewa hiki kitu. Ile sauti ya Mungu, ile sauti, unajua ile ni sauti, ni upepo tu ulikuwa unapita. Ni upepo tu ulikuwa unapita. Ndani ya ule upepo kukatengenezwa sauti, na ile sauti ikaja kwa Adamu. Alipoona vile akasema huyu ni Mungu. Kwa nini? Maana sauti iliyokwenda kuachiliwa pale aliisikia na akaielewa kwamba hii sauti ni ya Mungu. Na Mungu anamwambiaje? Anamwambia hivi, Adam, Adam, uko wapi? Uko wapi? Adam, uko wapi? Uko wapi Adam? Uko wapi? Endelea kusoma pale.
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi.
Okay, akaogopa kwa kuwa yeye ni Alafu Mungu anamwambiaje?
uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi?
Nani? Swala la kukuambia wewe uko uchi ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Angalia hapa.
Kina Adam na Eva, maana neema ya ufalme wa Mungu bado ilikuwa ndani yao, iliyokwenda kuwapa tafsiri ya sauti ya Mungu. Relation.